Ni pasta amejibu hapa, anasema Mungu atawabariki kupitia kwangu. Mimi ni mwanakondoo asiye na doa, niko na utakatifu ndani yangu. Ukishiriki kingono na mimi
Mke wake.
na mke wangu, mbingu zinafunguka zote, unapokea utukufu wa Bwana na baraka zote za duniani. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us take the banger to 2,000 likes. Make sure to like this banger, angels, okay? And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Amos, ama Pastor Amos na mke wake Winnie, na mnaniambia nyinyi mumeshiriki katika kanisa yenyu for the last 9 years, muko na watoto watatu na mapenzi yenyu imekuwa ikiendelea for the last 14 years. Si ni kweli?
Kweli kweli kabisa.
Ukweli.
Yes, and of course the reason why nimewaita hapa siku ya leo ni kwa sababu kuna one of your congregants, huyu ni mshirika wenyu Masi, na Masi wewe unaniambia umeolewa for 2 years now na mko na mtoto mmoja na mzee wako.
Ni ukweli.
Yes, but shida yako kubwa sana ilikuwa ni wewe unakuja hapa kuambia bi mchungaji ya kwamba mzee wake amekuwa akikuwa na mapenzi na mzee wako, na sio kusema tu unasema.
Ni ukweli. Ni kuona tu na macho yangu hivi.
Yes,
Bwanake na bwanangu kwa vitanda yangu.
kwa kitanda yako wakiwa wanashiriki katika ngono na ukawarekod na umetuletea hapa na nime play the video to you angels, mumesikia what is happening there, na wewe nikakuonyesha video na ukaona na ukatuambia huyo sio bwana yako, sivyo?
Ni ukweli kabisa. Nikawarekodi vizuri na nimeleta.
Ndo ulituambia, na bwana yako akasema huyo sio yeye.
Hey.
Lakini swali yangu ni mimi simjui akiwa bila nguo, wewe ndio unamjua. Hiyo kidogo ambayo nimeona hapo, from the way he seated here, I can clearly tell that is your man. So kwa nini mnaficha? Kwa nini mnataka kukaa hapa mtuambie mzee wako hakukuwa na mzee wa huyu na hawakukuwa wanashiriki katika ngono? Kwa nini hauulizi mzee wako hizi maswali?
Mzee, vile nimeona hiyo picha anakaa yeye, ni yeye. Na kuuliza mume wangu, ni we unaweza fanya kitu kama hiyo kweli?
Lakini ningependa tu nikuulize swali, ningependa tu nikuulize swali.
Juu ni yeye wewe.
It's 14 years tangu niingie kwa ndoa na wewe. You know me inside and out, you know me in, you know me out. Unajua nina vitu ninavyopenda na vile ninavyochukia. Unajua siri zangu mingi sana na kazi zangu. Hivi wewe kwa hiyo miaka 14 leo ndo umeona uniulize swali kama hilo kweli? Eh? Wewe hivi sasa unajua mimi ni mchungaji. Hujui kwamba huwa naenda kanisani, huwa naenda kwa nyumba zao kuomba? Mambo gani haya? Mambo gani haya wewe? Mambo gani haya? Mambo gani haya? Hujui kwamba mimi huwa naenda ushirika kwao? Hivi nilikuwa naomba kwa nyumba yake. Hujui wewe?
Najua.
Unajua.
Eh.
Hivi basi mbona uko na wasiwasi mwingi? Nimekuambia nimekuwa ushirika kwake. Haya, shida iko wapi? Nimekuwa ushirika kwake, nimekuwa nikiwaombea. Haya, si yeye peke yake, nimekuwa nikienda ushirika kwake, kwa wengine. Washirika wangu nimekuwa nikiwa na huduma za kwao. Nimekuwa hata na wengine na huduma zingine za siri kwao. Ni nini kwani sifai kutekeleza kazi yangu, wito wangu?
Hiyo ni ukweli. Yeye alienda kuomba ndio wapate baraka kwa nyumba yao.
Wamekuwa wakishuhudia
Baraka gani?
Nyumba ya
baraka kadhaa, wamekuwa wakishuhudia.
Baraka gani? Baraka
Mbona
wewe unakaa kama
gani?
wewe ndo unalalamika?
shetani. Hata watu wa kanisa washiriki walisema wewe ni mwanamke mbaya. Hata vile bwanako, hata vile
Mambo gani haya?
Nani?
uliletea ripo, vile ulituita hapa, nilijua kwa nini ulituita hapa.
Nani?
Nilijua bwanako hayuko.
Wewe kwanza unajisikia.
Bwanako anafika tu kwa mlango hivi, unamrusha masufuria, unamfanyia nini? Kila kitu. Hata wakisema kwa kanisani, tukiwa na wewe kanisani, hata ukue kwa
Unafikiria tujui mambo yako wewe?
Hakuna kitu kama hiyo.
mkutano yenye tumeweka, ukaangi kwa mkutano.
Mkutano gani? Hiyo mkutano hata tukikutana haiwezi fanyika kama uyuko aje? Haiwezi? Haiwezi fanyika. Lazima ukue bibi ya pastor ndio kila kitu ndio kusema. Kwa nini? Why?
Kuna jambo ambalo ningependa ujue.
Why?
Kwa kanisa kuna viongozi. Kwa kanisa kuna viongozi. Hapo naweza mtetea sana mke wangu, maana mimi kama kiongozi wa kanisa huyu ni mke wangu.
Na yale madhabahu pale yananena sana, yananena sana. Haijalishi anakuambia nini. Sijasema kwamba anafaa kucommand, sijasema ati mpaka awe ndio kitu fulani kiendelee, lakini kwa sababu wewe ufuatilii mikakati, ufuatilii mipangilio ya mlivyopanga mambo yenu kama washirika, kama wanawake wa kanisa, kama
Lakini hakuna, mimi hayo mkutano yanichokesha juu lazima kitu ikifanyika mke wako akuwe. Kwa nini?
hivi sasa hayupo na kuna mkutano ambao unaendelea. Wewe umekuja kutukatilisha hapa kwa mambo kama haya ambayo ajenge. Kuna mkutano ambao unaendelea wa mama wenzako wanafanya mambo ya maana kanisani. Sisi tuko hapa na mke wangu kukusikiza kwa vitu ambavyo havikuji.
Mimi hapa nimekuja juu ya sababu moja yako.
Sababu gani? Sababu gani?
Sababu yako ni Winnie ajue wewe ni nani,
Haina sababu ambayo ulio Winnie tayari anajua mimi ni bwanake. Unataka ajue nini nyingine?
ajue nini inaendelea katikati yako na bwanangu.
Nini nyingine isipokuwa mimi ni mtumishi wa bwanako. Bwanako angejua ubaya wangu, angekuleta kwa kanisa yangu. Angekuchukua wewe kama mke wake akulete kwangu, nipige magoti nimlilie Mungu wangu. Sauti yangu ikapotea mingi sana nikiwaombea nyinyi. Lakini hivi leo
Hakuna vile unaweza kuja ati umekuja kwa maombi, mnaenda kwa bedroom yangu aje? Kwa hamwezi kaa table room?
inafaa uelewe kuna maombi ya siri. Kuna maombi ambayo leo nikiomba, kuna maombi
Hiyo ni gani ya siri?
Hey.
ambayo leo nikiomba sitakuambia kwamba nimeomba.
Gani hiyo?
Kuna maombi ambayo saa hii nikianza kuongea na Mungu wangu na uwezi ukaniuliza swali lolote kuhusu Mungu, maana mimi ndio najua ninayemwabudu Mungu yupi. Sawa, kikatiba nina sheria. I'm allowed to pray, to worship, and you cannot
Hakuna mambo kama hiyo.
You are allowed to
question me.
Hakuna.
worship in someone's bedroom.
You cannot question me about my faith.
Aje?
Okay.
And maybe that's the same faith we share with your husband.
Hey.
Ya kushiriki katika.
So that is a question you need to ask your husband, because personally, I don't have the permit to go into your house, right?
What?
Can you agree with me?
Okay.
I don't have that permit to come into your house, mostly to your bedroom. I don't. Right? I don't.
Na kwa nini? Kwa nini nilikupata huko?
How did I access? Maybe we share the same faith.
Kwa nini unashiriki mapenzi na bwanangu?
We share
Amekuwa bibi yako.
the same faith. We share the same faith. We share the same faith. And my wife here acknowledges that we pray. And I have the same meetings, not only with your husband, but with a lot of other people in my church.
Wewe kwanza wewe.
Yeah.
So you usually have private sessions with the people in your congregants.
Yes,
Okay. Na ni kuwaombea unawaombea.
yes. And I pray.
Okay.
Hakuna maombi iko hapo. Hakuna maombi iko hapo. Vile mimi niliona na macho yangu, hakuna maombi.
I have private meetings with people who worship in my church.
Hakuna.
We go for private meetings. We have people who we share the same faith. We have our own ways of praying in my church, my dear.
So you go to people's bedrooms.
That we have our own ways of praying.
What?
Okay.
I have my ways of praying. Your husband has his own ways of praying. My dear, you need to question this to your husband, not me. Ask your husband, why did this happen? Maybe.
Namuuliza ako wapi? Ulienda na yeye ako wapi? Ndio nataka leo, leo, leo na
Now, is that my problem? Is that my problem? Is that my problem or your problem? Should I know where is your husband?
ni wewe ndio problem.
I only share faith.
Wewe ndio problem.
I only share faith with your husband.
Okay.
Yes.
The only thing you share with the husband ni faith.
It is faith. I don't share marriage.
So hata hiyo maombi ni kwa sababu ni faith.
Yes, I don't share marriage status with you. It is you to know about your wife, your husband.
Okay.
And don't question me about your husband. I said I pray.
Lazima nikuquestion juu nilikupata na bwanangu, na kutoka hiyo siku bwanangu sijamuona.
I support you. Not to be honest with you, it is my
Kwa nini huyu ajui hiyo faith ambayo mnashare na husband ya kuenda kupray privately?
Sijamuona.
Sasa, should I introduce myself to someone who is not my wife? My wife knows about all this. That's why she's not questioning, right?
Okay.
Yes.
Anajua hivyo ndo mnaombanga.
Yes, I should not explain myself to this lady.
Si huyu ni mwanakondoo wenyu.
Actually, you are becoming very disrespectful.
Kama mnaomba hivyo, si mnamwambia hivyo ndo mnaombanga.
You are becoming very disrespectful.
Hapana.
That is very disrespectful. I'm telling you.
Kama hiyo ndo maombi, wacha ikae.
I'm telling you. I'm telling you. You cannot question about my faith.
Wacha ikae.
You cannot question about my faith. You cannot now question me about nitaenda kanisa gani. You cannot question me on my ways of praying. Come on. I can pray so long as I know whatever I do here is going to bless me, is going to bless my people, it is going to bless whatever I'm having with here.
Hapo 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 nimekataa.
I cannot fail to pray, because if it means that if I do this, you guys are going to get some blessing out of it, why can't I do it?
Hey.
Let me ask you a simple question. Nikijua hivi saa hii, nitafanya hivi, ubarikiwe. Kwa nini nisifanye hivi ubarikiwe? Can't you answer that question? Can't you answer that question? Go even ask your husband.
Don't tell me that you don't know where your husband is. Then is that my problem?
Sijui ako wapi? Sijui.
Is that my problem?
Wewe unajua mume wako wako.
Should I get concentrated about your things or my things?
Mimi sijui kwenye yako. Sijui, ndio nimewaita hapa.
Unajua pale mume wako wako juu hata marafiki yenye unatembea nao si warafiki wazuri.
Now how will you know about your husband yet you are coming?
Ngoja kwanza, marafiki anatembea nao si wazuri, unamaanisha nini?
Marafiki yenye anatembea nao si wazuri. Yeye ndiye anajua pali bwanake hako.
Mimi sijui.
Bwanako ameshinda kuteta.
Sijui.
Kuteta hata wanawake wanasema jina yako about wewe. Wewe si mwanamke mzuri.
You don't have a good name outside here.
Ndio jina yako inatambaa kila mahali wewe. Wewe ndio unajua pali bwanako wako.
Jina yake inatambaa ikisema nini?
I told you I have several issues about this lady.
Ngoja, no, just wait. Ngoja, let me talk to your wife. Okay, let me talk to your wife. Jina yake inatambaa ikisema nini?
Okay.
Hebu niambie.
Wewe hata juzi ulipiga bwanako akatoka mbio. Ndio wewe ndio unajua pale bwanako wako. Si ulimpiga akakimbia kaenda.
Mimi hata sijawahi hata bishana na bwanangu.
Unabishana na bwanako, jina yako
Sijawahi.
And why do I come praying to your house when you guys are having problem?
ni mbaya.
You guys are want, you need some peace.
Wewe kuna sababu yako ya kukuja kwangu.
You know peace.
Hakuna maombi na kuanga hapo tangu niwapate wewe.
As I said initially, I have come to your house once.
Aha.
You came to my house once. Sababu mimi, I have prayed for you twice. That is what I said. Nimeombea mara mbili. Mara ya kwanza mkakuja kwangu, ya pili ndio hii nimekuja kuomba kwako. And you cannot question me. That is what I told you. You cannot question me.
Lakini maombi yenye mimi nilishuhudia, hiyo si maombi.
What?
Na hiyo maombi ambayo unaomba, si unangoja mke na mume wakuwe pale ndo mnaomba?
Si maombi. Si ndio tukue pamoja ndio tuombe. How?
Kwani unaombea mtu mmoja peke yake?
It doesn't have, lazima ukue. Faith does not work on brotherhood or to sisterhood. Yes, I can even now pray for somebody else somewhere else and it functions.
Okay.
Tunaweza kutana naye kwa barabara ama nikutane na bwana yako kwa barabara somewhere else. Can't we pray because you are not there?
Wewe pastor.
Hatuwezi omba sababu hauko? Hauwezi omba kwa hatuwezi omba.
Hata sijui nakuita pastor kwa nini? Wewe ni gay.
You don't.
Umeniharibia kwangu, umeniharibia.
I know, but you see you calling me again.
Hakuna. You are gay.
Imagine bwanake hawezi niita hivyo. Bwanake ananiita mchungaji.
Wewe si
Okay.
Yeah.
mchungaji wa kweli.
Bwana yake anakuita mchungaji na anakuheshimu na mke wako anajua hivyo.
Bwanake ananiita mchungaji hapa. Sana. The little blessings, let me tell you to be honest. The little blessings. Hiyo kitu, hiyo kidogo tu unaona. Hiyo kapesa tu kidogo unaona anakupea. Hiyo baraka kidogo, hiyo amani kidogo.
Baraka gani?
You cannot experience the baraka because you are not always there.
Gani? Sahi
Your husband is always complaining about your husband, your presence.
ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Sasa ako wapi vipi? Mimi nitajua kuhusu bwanako, nimekuuliza.
Toa bwanangu mali yako, toa bwanangu.
Mimi sijui tutasaidiana aje, to be honest. I don't know how we are going to help.
Mimi nataka nielewe hii kanisa yenyu kwa sababu hii kanisa yenyu siielewi kabisa.
Toa bwanangu.
I don't understand your church. Wewe una support mzee wako kwa vitu anafanya?
Kanisa yetu vitu yenye nafanya pastor, bwanangu anaombea watu wapate faith, baraka, si vitu nini hiyo kanisa yenye tunaomba ni ukweli.
Okay. Yeah.
Ni Mungu yenye tunaomba tu ni Mungu ya ukweli.
Hakuna kanisa iko hapo, hakuna kanisa iko hapo.
Na kwa nini kama hakuna kanisa hivi sasa niko na
Kama hakuna kanisa yenye iko hapo, bwana wako angekuwa mnaomba kwa hiyo kanisa kama kuna maombi yenye iko hapo na kuna ushuhuda ya
bwanako ako na ushuhuda mkubwa sana wa kanisa yangu wewe.
Ushuhuda gani? Mimi hakuna ushuhuda nimeona.
Bwanangu.
wewe hujaona na
Aibu tupu iko kwa hiyo kanisa. Hakuna kitu nimeona.
In fact bwana yako anashuhudia kukupata wewe kama mke wake mzuri ni kwa maombi ambayo tuliomba naye.
Hakuna.
Kwa maombi alikuja akashuhudia, mchungaji, kuna msichana ambaye kidogo tumeanza uhusiano hivi, hata nafikiri ni mwaka kama mmoja ambao umepita hivi, na nafikiri kama mwaka mmoja ambao umepita tu hivi, na nafikiri kidogo ni inaweza kawa ni ukweli, maana mimi namwamini sana bwana yako kuliko wewe. Kuhusu vile simwamini huyu, hata walipopatana na
Hauamini huyu?
Haezi niamini juu nilimpata na bwanangu.
bwanake, hata walipopatana na bwanake, hata walipopatana na bwanake, walipopatana na bwanake, bwanake kweli ilikuwa aolewe na harusi huyu, ilikuwa waoane na harusi huyu.
Hawezi, sahi hawezi. Hawezi niamini.
What happened?
We cannot even exactly tell what happened. Hivi hivi tu tukapanga mipangilio hivi.
Wewe unasema nini kwa sababu sikusikii? Ngoja, unasema nini? I can't hear you. You have to talk so that I can hear you, okay?
yes.
If you want to say something, talk so that we can hear you. Una kitu unataka kusema? Kwa nini huyo kuolewa na harusi?
Tumekuwa na mipangilio mizuri sana.
Bwanake alisema tabia zake ni mbaya, atamwaibisha, ndio maana kufanya harusi na yeye.
Imagine, imagine kwa
Kwa kanisa yenyu.
Kwa kanisa
kanisa
So bwana yake ndiye anakuja kumwaibisha kwa kanisa.
Kwa nini mimi hakuniambia?
tumepanga mpaka tumeita tumepanga mpaka tumeita watu wameketi kwenye kikao kanisani.
Kwa nini mimi hakuniambia hivyo? Nyinyi ndiye aliambia.
Hivi karibuni tutakuja kuandaa harusi. Tuko na mmoja wetu hapa ambao kidogo atafanya harusi.
Wetu atafanya harusi.
Kidogo bwanake akaja na mipangilio nyingine. Wajua hata kama mimi ni mchungaji, ndio mimi ni mchungaji, lakini
Alisema bado anataka kukaa na yeye amwangalie vizuri, ndio watafanya harusi baadaye hata kama umeshazaa mtoto.
apart from me being a pastor, apart from me being his pastor, I'm a good friend.
Okay. Okay.
I'm a good friend. And now he had to approach me.
Which pastor?
He
Kama wewe ni good friend, kwa nini haujui penye yako?
The one I know. Hey!
Si good friends, wakati mtu ako na shida kwa ndoa yake,
had to approach.
Alafu
anaendea good friend.
Yes, good friends.
Anamwambia.
Good friends does not mean that I should always know about your concerns. We are friends, my dear. I have a lot of friends who are in Moyale.
Okay.
I have friends in Garissa. I have friends in the coast. Do I now know where they are? I only know about their presence wako Mombasa. Sijui kitu wanafanya, but we are friends.
Okay.
So you cannot question me about huyu ni rafiki yako na sijui mahali yako. Okay, you are my friend. Najua mahali uko. He is my friend. She's my friend. She's my friend. I know you are here. I also have some other friends. Do they know I'm here? Yes. That's what I'm telling you. Your husband has been complaining, and immediately we organized for a committee in the church, knowing that the very first wedding, akina tulifurahia.
Okay.
A lot of people were waiting for this. Actually, I had a young girl, a daughter of my friend, who wanted actually to be a flower girl. And we had organized a good thing. But my friend now came with a different version of the story. Pastor, kuko hivi na hivi.
kwa nini saa hii unaleta hayo maneno?
Huyu kidogo, kuna.
Bwanangu mwenyewe hajai niambia kitu kama hiyo.
That is why I told you.
Nasikia na nyinyi.
Alikuwa na kusoma tabia zako, alikuwa anaangalia tabia zako vile iko.
That is why I told you to come with your husband here. Because there are things you are hiding.
Juu vile watu wanaongelea we, juu alikuwa
Nakuja naye ako wapi? Mimi nataka utoe bwanangu bila
Wewe, tuongee hapa.
anaangalia tabia yako, alikuwa anachunguza, achunguze akuone vizuri, ndio waendelee na wedding
Yes. Because now you are trying.
Tulia
yako.
Huh?
na usonge nyuma.
Unajaribu.
Alikuwa anakuchungulia kuone.
You will allow me to talk now.
So wewe mnajua bwana yake kuliko venye mnajua huyu.
Yes.
Sasa mnajua nia ya huyu kukuja hapa ni gani haswa?
Actually, we have had a good...
Nia yake ni kuwakuja kuharibu.
Kuharibu nini?
Unataka kuniharibia ndoa. That is it.
Mimi siharibu ndoa, mimi nasema ukweli.
That is it.
Au semi
That is it.
Winnie, mimi
ukweli. Hiyo
Nia yako.
nakwambia ukweli.
ni tabia zako imekuwa mbaya, tabia yako imekuwa boring.
Huyu bwana yako atoe bwanangu.
Do you know, from the experience I have in marriage, even by looking directly to your eyes, I can tell you are a liar.
Atoe bwanangu kwenye yako. Ndio hata yeye aweze kusema nini ilikuwa inaendelea kati yeye na bwanangu.
You can tell she's a liar by looking into her eyes.
From the experience I have on marriage, and for the experience I have on marriage, my dear, I can tell you this lady is a liar.
Mimi sidanganyani na sijawahi danganya, sijawahi danganya Winnie, sijawahi. Sijawahi.
Okay.
I'm not a liar.
I can tell you she's a liar.
So hiyo video ametuonyesha hapa it's lies.
She's a liar.
Si mumeconfess mkasema ni ukweli.
I said it isn't lying. Lie.
Ulikuwa unafanya nini na naked man na wewe ukiwa naked?
Did I say it's praying? Did I say I was praying?
Yes, you are praying. You are praying. You pray naked in your church.
Naked. How?
So should I question me about, I said you should not question me about how I pray.
Okay.
Yes.
So I'm just curious kwa sababu mimi sijajua watu wanaombanga bila nguo.
Yes, it's your right. It's your right to get.
Hiyo ina sound kama
Hiyo alikuwa na
Listen, listen, listen,
uchawi.
roho ya Yesu, alikuwa na roho.
listen. Okay, listen. It's your right to be curious, huh?
Roho gani? Roho gani wakiwa uchi?
It's your right.
Roho gani hiyo inashuka?
It's your right to be curious because you are not actually a member in our church.
Okay, yeah, I'm not a member.
So I have some guys who are not.
She's a member in your church and she doesn't know mnaombanga mkiwa uchi.
Yeah, I'm a member.
Si ni kweli?
Yes. Do you know why she's, unajua kwa nini
Niliona hiyo
Yes.
hajui? Do you know why she's not, she doesn't know?
siku wakiwa na bwanangu.
Uh-uh.
This lady is never active in the church.
Okay.
She's never, we have complaints, bwana. You are given responsibilities. You don't attend to your responsibilities. I'm the head of the church. So I get these complaints. But now, because now it's even affecting me. You are a wife to my friend. I cannot chase you out of the church.
So huyo alipewa responsibilities hataki kufanya.
Unaelewa? Mimi, utaki, you could be, hata wewe ungekuwa mtu mwingine, I could have chosen you out of my church because you are not, you, hauna you are of no benefit in my church, my dear.
Kanisa gani?
Ngoja, what responsibility was she given yenye alikataa kutimiza majukumu yake?
Okay, I have had a cleaning issue.
Okay.
Now these guys have had duties. Mnashikana ma duty, come do this and this, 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 this.
Duties ya kupanguza church.
She never attends. And it is not the first time.
Huyu haendi uendangi kupanguza kanisa when it is your time?
The next thing you ask, sasa wenzake ndo wana complain.
Mimi naenda,
When wanatoka kanisani, wanakutana naye huku nje.
mimi nakujanga once once.
Hakuna siku yenye umewahi kuja. Ukiambiwa ukuje mara ho.
Lastly, do you remember when you were in the church?
Mimi wakati nakuja wa ukuangi, utajuaje nilikuwa?
Okay, lastly, do you remember when you were in the church?
Na kuanga kanisani na kujanga, sikosagi kukuja.
Do you remember when you were in the church? When is today? You don't even know when is today. You need to be serious. You need to be serious. Leo hujui ni lini? You need.
She doesn't come to church. She doesn't do the cleaning.
Do you know the question why I'm asking this? Because even last Sunday you are not there. And you say you are coming to church.
Sikatai,
Yes. Give me a good reason as to why you are not in church.
sikuwa juu bwanangu amekosa Friday, Saturday, Sunday, nitakuja kufanya nini kwa kanisa?
That is why I asked you when is today. Your complaint was juzi tumekuwa na bwana yako. And imagine juzi hiyo juzi nimekuwa ushirika kwa kanisa yako, kwa nyumba yako.
Na bwana wako ndo aitishe huu ushirika tuliupanga Sunday. Because Sunday you husband.
Sasa no,
Sunday your husband.
Mlipanga
let me ask you.
Sunday on Sunday on
na mimi sijui
Wewe wakati nilikuuliza hapa mara ya kwanza kama ulikuwa kwake, si mulisema mulikuwa na ushirika kwa nyumba yenu? Kwa nini story yenu imechange sahi?
listen.
Ulisema ulikuwa na mke wako mkiwa mumefast na mlikuwa na washirika kama huyu kwa nyumba yenyu.
How was huh.
Sasa unatuambia hapa ulikuwa kwa nyumba yake na mzee wake mkifanya ushirika.
kwa nyumba yangu.
So how did you phrase your question? Samahani, sikuisikia vizuri. Unajua huyu mtu amenikasirisha sana.
Nashangaa tu kwa sababu your story is not adding up.
This guy, huyu madam
Juu huyu
You are a liar. You
amenikasirisha sana.
pasta ni
are the one who is lying.
I'm not a liar.
muongo, pasta muongo.
Come on, I admit. Come on, I admit.
Wewe ni pasta muongo.
This is what I said. I admitted I was in your church, in your house, eh? And I said I was praying. The thing I said is, you cannot question me under all principles.
Lazima nikuquestion juu mimi mwenyewe nilikupata kwangu.
You cannot question me on. So, you okay?
Lazima nikuulize.
What are we discussing?
Mtu akikupata kwake lazima aulize maswali, na
Lazima
Okay,
mtu
nikuulize.
maswali ameuliza.
akikupata na mume wake kwa kitanda lazima akuulize maswali.
Maswali ameuliza nimemjibu.
Haujajibu chochote, mimi sijasikia ukijibu.
Nimejibu maana nimesema nilikuwa naomba. I was praying. I said yes.
Naked, ukasema ulikuwa unaomba naked na wewe unakubali alikuwa anaomba naked.
Kwanza kwa bedroom, kwa bedroom.
Alikuwa naomba juu alipata Holy Spirit, alikuwa na spirit ndiye alikuwa naomba.
Holy Spirit gani hiyo anatoa nguo? Gani hiyo? Ushaisikia wapi? Umesikia wapi hiyo ati Holy Spirit anashuka mnatoa nguo?
My dear, the thing I said is, you cannot question me on my ways of praying.
How?
Songa nyuma mzee.
How? How?
The thing is, you cannot question me on my ways of praying.
Niambie. Lazima nikuquestion.
On my ways of praying, kama nani?
Kama bibi ya Karanja.
Now unani question njia yangu ya kuomba.
Lazima juu
Kila mtu anaweza omba.
Now are you to question me on how I pray? Oh, is my wife?
nilistuka sana kukupata wewe na bwanangu mkiwa uchi. Nilistuka sana, nikashindwa hiyo ni maombi gani? Maombi tena mnaomba mimi siyuko. Aje?
Alafu anasema wewe ndio ulikuwa shida.
Kwa hivyo
Kama huu ndio shida, sienda anafaa aombewe.
Si ndio? Mimi ndio ungekuja kuniombea. Si
hivi ndio Mungu ashuke, wewe inafaa ukue.
lazima nikuwe ndo.
Ndio Mungu ashuke. Hivi jana Mungu ameshuka na hukuwa.
Hey.
Mbona? Kuna mahali jana tumepiga ushirika sana na Mungu akashuka, watu wameshuhudia Mungu sana huko na hukuwa. What was wrong? Ongea.
Wewe pastor wewe.
Ongea.
Wewe pastor wewe.
Ongea. Ulikuwa unasema uniiti pastor, sasa nimekuwa pastor. Anjo. Ongea.
Wewe pastor muongo wewe.
Ongea.
Pastor muongo kabisa.
Uongo gani? Hivi wewe nimekudanganya vipi? Nimekudanganya wewe?
Wewe ni pastor, sijui hata ni pastor mgani.
Nimekudanganya.
Una aje?
Nimekudanganyaje?
Si Kenya nimejionea hivi na macho. Wewe hata hufai kuitwa pastor.
Kwa nini? Kwa nini?
Hufai.
Nipatie.
So mimi nashangaa wewe kwa nini una support mzee wako na wewe huoni kuna shida katika hiyo kanisa yenu? You can't see there's a problem?
Problem na hakuna problem. Kitu naona hakuna
Okay, that is what
No,
problem.
I was called to do God's work, bwana.
wewe, let me give your wife a chance. I want to hear her voice.
Okay.
This is not a PR stunt. We are here to talk. So wewe unamkataza aongee kwa nini? Kwa sababu atamwaga mtaa mama.
I understand.
Wataki kujulikana kenye inaendeleanga kwa
Huh?
Okay.
hiyo kanisa yao.
Why don't you think there's a problem in your church?
No, I cannot sit. Oh, no.
Hakuna problem kwa kanisa yetu. Kwa kanisa yetu hakuna problem mingi.
Iko na mambo mingi sana mumeficha.
Hiyo ni kuomba.
Kwa
Alikuwa
Na uache kuficha bwana wako.
nini hauquestion mzee wako? Kwa nini unamsupport kwa kila kitu ambayo inasemekana hapa hata kama tuko na improve?
Nilishamquestion na vile tu alijibu kazi yake vile anaomba.
Anajua kazi yangu. Mimi naomba.
Yeye ni mtu
Mimi naomba.
Maombi gani hiyo?
mwenye anaomba.
She knows that I pray.
Anaomba, anatembea kwa wakimuita kwa nini anaenda kuomba.
She knows that I pray. Ah, mimi naomba sana. Na wako na ushuhuda.
Yeye ni mtu wa kuomba.
Kanisani kuna ushuhuda mkubwa sana.
Watu wako na ushuhuda mingi wa nini testimony.
Sana. Sijui kama maombi yangu ndio yamekudhuru wewe wa kwanza kwa zile miaka nimekaa kwa kanisa, miaka hizo, miaka zote hizo 9. Maombi yangu hivi leo wewe yamekudhuru, lakini wale wote pale haijawadhuru.
Wanakubali na hiyo maombi. Ni huyu tu mmoja tu peke yake.
Hivi wewe
Mimi nimekatana na maombi yako juu nilikupata na bwanangu.
Sasa ni vizuri tu tusonge hivi, nataka pastor usonge nyuma because mimi I don't understand why you and your wife mumesimama hapa, you are giving us a front.
Hapo siwezi
We have already shown you what you have been doing. Unasema ilikuwa ni maombi na umetuambia we should not question your faith.
nimekuwa maombi. Yes.
We are not going to question your faith. Producer, nataka unisaidie na simu ya huyu mzee.
You should not and my ways of praying. I can also pray naked.
It is fine. You can.
Yes, I can go inside a washroom somewhere,
And
get myself naked and pray.
Okay.
I can also join myself, go get into a yard of cows somewhere, niombe kwa ng'ombe huko. But you cannot tell me that.
Nataka unifungulie simu yako tafadhali. Just open your phone.
You cannot tell me that you need to be there at for you to at to be to ndo Mungu ashuke. Okay, it was off. Let me put it on.
Okay.
Yeah.
Put it on.
So you cannot tell me that you are questioning me on you need to be there.
Where is my husband? Should I know about your husband?
Bwana utatoa, Bwana utatoa.
Should I know about your husband?
Yeah, unajua kuanzia hiyo siku wewe ndio unafaa niulize bwanangu ako wapi.
I only know,
Juu mlitoka na yeye.
I should know about your husband.
Umeuliza familia yao kama wameenda nyumbani?
Hayuko.
I should know about your husband when it comes to church issues.
Hayuko.
Mnaendeleaje? That is when, okay, mkipotea sana, I can also get to my phone and call you. How are you guys? How are you doing?
So ngoja tulia tu, familia yake wanajua penye yako.
Hawajui, wananiambia nimtoe, namtoa wapi? Si lazima nikuje kwa huyu juu yeye ndiye alikuwa na yeye.
Okay. So yeye ameamua.
Walitoka na yeye. Kwa hivyo yeye ndio nafaa ni nini? Niulize.
Na yeye ajui yako na mke na mtoto.
Ajui aje? Anajua.
So he's being an irresponsible man right now. Na unajua shida ni huyu.
Ni huyu, hakuna mtu mwingine. Huyu anajiita pastor, sijui pastor nani hapa. Kwani pastor wa wapi
Tufungulie simu.
Mimi naitwa Pastor Amos kama hujajua.
wewe? Why?
Mimi ni mchungaji wa nyumba yako, nimekuombea sana.
Mchungaji mgani?
Nimekuwa msaada sana.
Wewe.
We are going to go through your phone.
Okay.
Nione unaongea na kina nani huko.
Actually, do it. But you cannot question me on how I pray, in my ways of praying.
Haya.
Utatoa bwanangu.
Tutulie tu. Nikiingia kwa simu yako naona hapa hivi unaongea na kuna mtu anaitwa John, kuna mtu anaitwa Joseph, kuko na wife, kuko na Pastor Josephat. There's nothing much there. Naona kuko na mom. You don't talk to a lot of people.
I don't. You know, I'm a man of God, and whenever I'm talking to people, I make sure that whatever I'm saying is normally getting very positive.
Wewe.
I'll go to your messages.
Yeah, yes.
Nione unaambia nani.
That is why I talked about the positivity on prayers about with your husband. And she acknowledged it, yes.
Tutulie tu. Nikiingia kwa messages zako, tulia nisome.
Sababu siwezi kuja nikaingia tu kwa
Umeongea sana hata wewe. I can see here there is Safaricom, there is Airtel, Airtel Alert, KCB Bank. Nothing much there. M-Pesa. Haya. So hata hauna chat huku kwa messages. Washirika hawakutext wakikwambia ukuje uwaombe.
bado hawajaanza hiyo tabia, pengine huyu aanze, sababu huyu hata
Haya, nitaingia kwa messages zako za WhatsApp nione huko kuko na nini. Haya, nikiingia kwa WhatsApp naona kuna watu kadhaa huku mnaongea nao. Naona umepin wife. Naona kuna group hapa inajiita The Kingdom of Riches and Wealth. Hiyo ni group ya church ama ni group ya nini?
Hiyo ni grupu ya kanisani.
Ni group ya kanisa. Inajiita The Kingdom of Riches and Wealth. Haya, acha tu niingie hapo kwanza nione. Na naona uko na the updated version of WhatsApp. Hadi iko na description, okay? So naona iko na members 15 group. Naona kuko na you, kuko na your wife, kuna mtu anajiita Karanja, kuna mtu ana Karanja ni mzee wako.
Huyo ndio bwanangu huyo. Hiyo ndio jina yake.
Okay, kuna Kennedy, kuko na Paul, kuko na John, kuko na Peter, kuko na Mwangi, kuna watu wengi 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 huku, wengine hawajaseviwa majina.
Lazima atakuwa kwa group, ni mshirika wangu wa power sana.
Description ya hii group inasema sleep with the pastor and his wife to get worldly riches. Kwa nini inasema hivyo? That is the description. Hata sijaingia kwa what you are chatting about.
Inasema hiyo ni jina.
Sleep with the pastor and his wife to get worldly riches. That is the description of this group. Why is it saying that?
No, that is a question that I cannot even answer well alone because it's a thing that was discussed in the meeting.
Na group title inasema The Kingdom of Riches and Wealth.
That's a name given to the, I cannot answer that question.
Na naona hapa kuna conversations zinaendelea. Mke wako ana text anasema, nimetoka kushiriki na brother Karanja kwake, ilikuwa poa, baraka zimeshuka, familia imebarikiwa. Next brother Karanja atashiriki na mchungaji. By kushiriki unamaanisha nini?
Tulienda kushiriki na Ni tulienda kushiriki kwake kwa nyumba.
So wewe ushaenda kwake kwa nyumba
Maombi, maombi.
Kushiriki.
without the wife being there.
Yes.
Okay. Brother Karanja hapa anajibu anasema, ni mara yangu ya 4 kushiriki na mchungaji na mke wake, na nimefurahi kwa sababu nimeshuhudia mkono wa Bwana juu ya maisha yangu na familia yangu. Anasema ni mara yake ya ngapi?
Ya nne.
Kushiriki na nani?
Na bwanangu.
So unasikia anasema anashuhudia.
Kushiriki na mchungaji na mke wake. So ni kushiriki nini hiyo mnashiriki?
Anashuhudia ameona mkono wa Bwana kwa familia yake, ambaye wewe uko ndani, kwa familia yake ambaye wewe uko ndani.
Hata wewe uko ndani hapo.
Haya.
Mwingine hapa anajibu, anaitwa Kennedy.
Ameona.
Anasema, bi mchungaji, nilituma mke wangu kwao, wiki inayokuja nitakuwa free, mnaweza shiriki na mimi kwangu nipate kubarikiwa kama mandugu zangu wengine. Peter anajibu hapa anasema, mchungaji, mimi niko na tatizo. Nimeanza kuhara bila breaks. Nimeanza kufanya nini? Kuhara bila breaks.
Hiyo ndo gani?
Last session ulinifanya na nguvu sana.
Utajuaje mtu ana shida zake za tumbo huko?
Anasema hapa last session ulinifanya na nguvu sana.
Mtu anaweza kuwa kama mgonjwa.
Hiyo ni nini mnaongea kuhusu?
Kufanya ndio nini? Kufanya, hebu nieleze.
Eh?
Because naona hapa mke wako anajibu anasema, wewe ulikuwa unataka mali, that is the only way Mungu Baba atakubariki kupitia kwa mchungaji Amos.
Hiyo inamaanisha, wacha nikwambie, kuna upako ambao ukiwa ndani yako, pengine ukishiriki, pengine imani yenu once you have the joint faith, kuna zile baraka ambazo
Inamaanisha nini? Hebu nieleze. Na kwa nini?
So huyu kwa nini ana complain kuhusu anahara?
Na kwa ati anahara, sijui
Kuhara saa zingine alikuwa
kuhara ni kawaida. What is normal? Kuhara is normal.
amefanywa nini?
Kuhara is normal. Kwani what do I do with kuhara?
Anahara, alifanywa nini?
saa zingine alikuwa mgonjwa kwa tumbo ndio maana anahara.
Kuhara is normal. Kuhara is normal.
Ngoja, naona hapa mchungaji huyu ni pastor amejibu hapa anasema, Mungu atawabariki kupitia kwangu.
It's part of the sickness.
Mimi ni mwanakondoo asiye na doa, niko na utakatifu ndani yangu. Ukishiriki kingono na mimi
Mke wake.
na mke wangu, mbingu zinafunguka zote, unapokea utukufu wa Bwana na baraka zote za duniani.
Hey, hata wewe unashirikiana na bwanako.
Unaona ule ushuhuda ambao bwana wako anatoa ni kwa hii, ni kwa nyumba yangu, kwa maombi.
Hiyo shuhuda yenye bwana wako anatoa ni hivyo.
Umesema ukishiriki kingono na mimi na mke wangu, mbingu zinafunguka zote, unapokea utukufu wa Bwana. Hiyo inamaanisha nini? Sisi wote tunajua kushiriki ngono ni kusema nini?
Hiyo ni kumaanisha wanafanya kimapenzi.
Nimesema ni njia yangu ya maombi. So mimi
Maombi gani hiyo?
Na huyo bwana yako hapa Karanja anasema amen, amen, amen.
huo ni ile neema,
Na pastor anasema hii baraka ni yenu ndugu zanguni, mpate mali wake wenyu wafurahie. Ken anajibu anasema, haleluya pastor, nimenunua gari kwa sababu ya utakatifu wako na mke wako.
zile baraka kidogo ambazo watu wanashuhudia kunihusu, kuhusu kazi yangu, kuhusu wito wangu, kuhusu kazi yangu ile nzuri ambayo nafanya.
Mke wako anaingililia wapi? Na
Umesikia maushuhuda hapo?
Hiyo maombi yako, maushuhuda
Ushuhuda ya wazee wa baba ndo
Sina shida.
wazee, hata
wanaongea hapa.
Wale ni washirika.
hakuna mwanamke
hao ni
Kwa nini
hapo isipokuwa bibi
washirika.
watendewe miujiza wakose?
Hao ni washirika.
yako. Hakuna
Kwa nini watendewe miujiza wakose kushuhudia?
Hiyo ni ushirika.
Kwa nini
ushuhuda gani
Hakuna mwanamke mwingine kwa hii group isipokuwa mke
wakitendewa?
isipokuwa bibi yako.
wako.
Pengine hawapendi kushuhudia, nitajuaje?
Hawapendi, wataki mambo ya hiyo group.
Hawa wote wenye nimeona hapa ni wazee.
Pengine hawapendi, sijui.
Tuliwaambia na walikataa, wataki mambo ya group. Wanaume wakaitika, wazee waliitika kwa imani, wako kwa wanataka hiyo imani.
Sa, kwa imani, imani hailazimishwi. Imani hailazimishwi.
So ni kulala because description iliwaambia ni sleep with the pastor and his wife to get worldly riches.
Hiyo ni mambo yangu ya
Mnalala na washirika wenyu.
Kwa hivyo hata wao unalala na mabwana zao wengine.
maombi.
Ni maombi,
Umesikia?
Maombi gani?
tunafanya
Umesikia?
Maombi gani?
maombi, ni maombi,
Hii simu inasema ni maombi.
ni maombi.
Inasema kushiriki.
Kushiriki gani hiyo?
Hapo kuna mahali kumeambiwa kulala. Imesema kushiriki, sio?
Kushiriki ngono. Mimi nimeona wewe uliwaambia unashiriki ngono nao. Kwa nini unashiriki ngono na wa congregants wako?
Mimi nimesema huwezi ukaniuliza swali kuhusu njia yangu ya maombi ama
So hii ni kitu unafanya na mke wako, ndio maana umquestion.
that is my way of
Hiyo
Ndio maana
praying.
hivyo ndio mtu, si ndio maana namtetea hivyo, ndio mtu anaomba vile inatakikana.
unatetea bwanako wewe. Juu unajua ni nini inaendelea katikati yako na bwanako.
Hivyo ndio roho ya Mungu ilimwambia aombe hivyo.
You cannot question me about my God. Period.
Unaona huyu ametoa ushuhuda mpaka kanunua gari.
Kwa sababu ya kulala na wewe na pastor.
Si kwa sababu kulala mimi na pastor, ni kuomba tunaomba.
Nasikia vibaya sana mkisema kulala, maana pale huwa tunaomba.
Juu hapo wajalala wajaandika
Usinyi.
Pale huwa tunalala, pale hakuna mahali kumeandikwa kulala pale.
kulala. Hapo kuna mahali wameandika kulala.
Pale sisi huwa tunaomba.
Kwa nini hii group iko na wanaume peke yake?
Si nilikwambia wana mama walikataa, wanawake walikataa kuandikiwa kwa hiyo group. Tuliwaambia mambo ya group walikataa.
So mnashiriki na wanaume peke yake?
Wamama walikataa, wanaume ndio walikubali.
Wamama wapo kanisani ndipo ndio, lakini hawataki mambo ya group.
Hawataki.
Wewe ulikuwa umeambiwa uingie hii group ukakataa.
Mimi hata sijawahi ona kitu kama hiyo.
Na maana yetu
Yeah.
Sijawahi sikia, sijawahi.
sana kuweka ile group.
Nimejua leo.
Maana yetu sana kuweka ile group. Wanaume sisi tunaamini sana kwamba kichwa cha nyumba ni kichwa cha boma ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Okay.
Kwa sababu hii ina maana wewe kama hujui kuhusu kwamba kama kuna ushirika, wewe kama hujui kama kuna ushirika, maana kuna wenzako wengine ambao wake wao wanajua.
Mimi sijui, nimejua saa hii.
Sasa anashangaa sana, anasema hajui.
Si kwa nini nasikia hapa mtu akisema ati ametuma mke wake nyumbani so atakuwa free hii wiki, mnaweza enda kushiriki na yeye. That means wanawake wao hawajui
Hawajui.
Wengi
kitu mnafanya.
Wengi wanajua, huyo peke
wanajua, wengi wanajua.
Hawajui.
Nashangaa sana huyu hajui.
yake ndiye ajui.
Kuna mwingine hapa anasema ametuma mke wake. Nyinyi mnaharibu maboma za watu.
Ni kulingana na mipangilio yake na nyumba yake, maana sisi hatujui kwa nini anamtuma nyumbani.
Are you gay? Are you gay?
I'm not a gay.
You're not gay?
You are gay.
I'm not a gay.
Wewe ni gay juu nilikupata na bwanangu.
And I'm not afraid to speak. I'm not afraid to say that.
So kwa nini unapatikana na wanaume wa wenyewe ukilala nao?
Na kwa hivyo hata sio
Mimi ni pastor wao.
Si kulala, alikuwa anaomba.
bwanangu peke yangu, wako wengi. Kwa hivyo hiyo group yote
Tumekuwa tukiomba.
Kuomba.
umeunda ni ya mabibi zako.
Kwa nini mtu hapa ana complain akisema anahara bila breaks na inasemekana ulimfanya na nguvu?
Kwa nguvu.
Sijajua, pengine kuna matatizo mengine, sijajua.
Kuna kitu najua, wacheni kutuficha.
Sijajua kabisa.
Hakuna kitu yenye
Sijajua kabisa,
Kuna kitu
anajua.
ingawaje
Mtu anaweza ara na sababu.
mnajua.
Saa zingine ni
sijajua
Mnajua.
mgonjwa ndio maana anahara.
kabisa. Sijajua kabisa. Yaani maana kuhara ni kawaida tu.
Kitu yenye alifanya kwa nguvu ama saa zingine alimwombea kwa nguvu.
Kuhara mpaka mifugo, wanyama wanahara huku.
We, hakuna. Na hiyo kufanya ni nini?
Kuna mambo mengi ya kufanya wakati unaomba.
Kwa nini wewe unasema unafanya ngono na hawa watu?
Kuna mambo mengi sana ya kufanya.
Kwa nini mnasema sleep with the pastor and his wife to get riches and wealth?
Maybe it's my way of praying. How do you know? You're not.
Kwa hivyo
It is your way of praying.
Yes, you're not a member of my church.
ni kuoneshana wewe unalala na bwana yangu na mabwana wengine, naye bibi yako analala na mabwana za mabibi wengine, si ndio?
Na amelala na bwana yako pia.
Na imelala na bwanako, bwana hajaile, bwana bibi wengine wajaileta complain. Ni wewe unaleta complain. Ni kuomba tunaomba.
Zile baraka zote watu wanashuhudia.
Baraka zote wenye wameipata wameshashuhudia.
Wewe umesema hapa ushashiriki na Karanja. So umesema Karanja ni
Nimewahi shiriki na yeye. Na
umeshiriki na yeye kingono. So wewe unalala na bwana ya wenyewe
si kingono.
Karanja.
Si kulala kuna yeye kwa ngono. Tulikuwa tunaomba na yeye, tulishirikia kuomba. Si kula,
bila nguo.
Hivyo ndo mnaitanga, mnasema kushiriki, lakini kuna vile huwa mnafanya.
si bila nguo.
Ndio maana tunasema ni kuomba, yale ni maombi yetu, sababu mimi sioni
Hakuna. Huwezi ambia mtu vile anaweza, vile mtu anaomba.
ningependa sana shida ambayo unayo wewe.
Huyu ni congregant wenyu, kwa nini hajui venye mnaomba? That is my question.
Because I told you earlier, this lady is never present. This lady is never active.
This lady knows you, you're sleeping with her husband.
Because nilikushika,
She knows.
Yes.
nilikuona, nilikupata.
Hiyo si maombi tafadhali, hiyo si maombi.
Okay, this lady should not talk about the church. First and foremost, she's never active in the church. You should only talk about your husband, my dear. And your husband chose the faith that I have.
The faith that you have ni kulala na wanaume.
He chose the ways of my, he chose how I pray.
Hiyo ndo the faith that you have.
He chose our ways of praying. You cannot question me. I am here, I'm praying. You cannot even go around questioning people. Mbona unaomba na huyu? They chose me. Do you know how tiresome it is going outside here, preaching, talking to people, and at the end of the story, it comes to be one faith? Do you know how tiresome is that?
Wewe na bibi yako, in simple terms, mnafanya wazee hapa wanafikiria mnawapatia worldly wealth and riches by sleeping with you guys.
No.
From the things you read there, from the things you read there,
No.
From the things I've read here, ni mke wako.
from the things you read there, who is complaining? From the things you read there, people,
Kuna watu wana complain hapa wakisema
Wakina nani wana complain?
kina nani? People have testimonies.
Wakina nani wana complain?
wanahara bila breaks.
People have testimonies.
Wengine wako na testimony wanasema wako na gari na
Kama wanaharabila, okay, listen, if they have no breaks, why are they requesting for the same thing? Wametuma nani? Bibi nyumbani. But they still want.
that prayer. Bado wanataka tu tuwaombee.
You cannot question me. There is something. Kuna vitu wanaona. Kuna ile kitu wanapata.
You cannot question me about that.
matunda yenye wanapata hapo.
Yes, atatuma bibi yake.
Hamuoni mnaharibu boma za wenyewe?
Matunda gani?
Hakuna kitu yenye tunaharibu.
Kuharibu wakati yeye ananiita.
Hiyo ni kuharibu juu
Hiyo si
Kuna mahali umeona hapo nimemwambia.
ni kuharibu.
kuharibu, si kuharibu hiyo.
Kwa nini sasa bwanangu ako wapi
Kuna mahali umeona hapo ameitwa.
Hiyo ni si kuharibu.
kama si kuharibu? Ako wapi?
Nani amesema hapo?
Wewe ndio unajua pali bwanako
Huh?
Si ni yeye amesema?
wako.
Nani?
Yeye ndiye amesema anatuma nani? Bibi yake nyumbani.
Yes, na sasa ni kama mlimwambia bibi yako asikue, mtume somewhere so that tukuje kwako tushiriki na wewe.
You cannot tell me ni kama tulimwambia.
Kama tu venye ulienda kwa huyu mkashiriki na mume wake kama yeye hayuko na
Si yuko.
You cannot tell me ni kama you cannot tell me ni kama tulimwambia.
akawapata na akarecord.
I want things that are written there. Don't tell me ni kama tulimwambia. Ni kama who was there tukimwambia?
Hakuna mwenye alikuwa tukimwambia
Because now you guys are making me get too personal.
Yeah, get personal please. By all means get personal.
Because I'm getting too personal.
Because hata mimi I'm getting personal. I want to understand.
You cannot convince me mtu ako hapa amesema kujeni.
Nataka nielewe kwa nini description ya hii group inasema sleep with the pastor and his wife to get riches.
You wanna understand that?
Sleep.
You just don't understand that.
Yes, I want to understand that.
Tunataka kujua hivyo ni kusema nini? Kama unaona
Na tena nataka nijue kwa nini hii group ni wazee peke yake ndo wako hapa.
bibi yako tu.
Na kwa nini bibi yako ndiye anafanya coordinations akisema next week tunaenda kwa brother John, next week tunaenda kwa Peter. Kwa nini?
She's the one who controls prayer meetings.
ni mimi ndio na control prayer meeting.
So you know what is going on here. Umekuwa ukijua kenye huyu anasema.
Na kwa hivyo anajua ndio ulikuwa unamdefend.
Hiyo hakuna.
Yes.
Ulikuwa unamficha kwa nini? Juu unajua.
Afichi anaongea ukweli. We pray.
Nasema ukweli, hakuna kitu namficha. Hiyo ni
Prayer
Hakuna kuficha hapo.
prayer.
We told
gani hiyo?
Hiyo ni prayer.
you what we do.
That
We told you
Prayer gani hiyo?
is your faith.
what we do. That is our faith. You cannot question me about what we do. Why?
With other men.
Why? My wife is not complaining.
Sleeping with other men ambao wako na wake.
It looks funny. My wife is not complaining. You are complaining. You know, I have no problem.
Na complain juu bwanangu ako wapi?
And your husband, you are not complaining.
Hayuko.
Your husband is not even complaining.
Lazima ni complain, lazima.
Brother yako, bwanako ateti na ni wewe tu unateta.
Because I haven't sijapata complaints zingine.
Ni wewe tu peke yake,
After all,
Sasa niwaulize, kama ndoa yake imeharibika, kama mzee ampatii rights zake
wengine wajapata.
mimi nitajuaje ndoa yake imeharibika?
kitandani, eh? Na nyinyi ndio tunaona mnalala na mzee wake.
Saa zingine ni yeye, saa zingine ni yeye ana cheat nje.
Mnataka ablame nani?
Na blame wewe.
Mimi nitajuaje ndoa yake imeharibika?
Si amekuja hapa na amewaeleza?
Imeharibika aje?
Si amewaonyesha video ambayo amekurekodi wewe na mzee wake?
Sasa ndoa yake imeharibika.
Unatuambia una pray. You are praying, that is your faith, with another man naked
Yes, that
Kwanza kwa
when
is my way of
bedroom
you are
praying.
yangu.
inside him.
That is my way of praying.
That is your way of praying.
That is my way of praying. And people, let me tell you, people have testimonies.
This thing you have hizi vitu,
People are buying cars out of this, bwana.
Hii vitu lazima.
okay?
People are buying cars out of this.
You are giving them wealth.
People are buying cars out of this. People are getting lands, plots, big houses, big visions. Now, somebody who is married for 1 year is here to question me about a thing I have been doing for 9 years.
Vision gani? Mimi hata sijaiona kwangu. Sijaiona kwangu.
Do you think I can listen?
You have been doing this for 9 years.
Do you think I can listen? For the 9 years, I haven't got any complaint. I haven't got anyone complaining. I haven't had any case. I haven't any had chaos like this one.
Mimi nimekaa mwaka mmoja kwa kanisa yako na nimejua. Kwa hivyo hiyo mambo hujaanza saa hii.
That shows how evil you are. Why are you there to investigate or to worship, my friend? You need to answer me, bwana, haraka haraka.
What are you going to do with that video? Si hata wewe uko kwa groups za kanisa zingine?
Yes.
Niko.
Utatuma hiyo video pale.
Lazima waone, wajue tuko na pasta mgani na Kenya anafanyia wanaume wetu.
Yes. Yes.
My dear, that is not the very first video you'll be sending there because people,
Yes. Wazee wetu. Na lazima utoe bwanangu.
And I will also share this video with you so that you can share with them.
Yeah.
my dear, let me tell you.
Because now people have to see what you are doing in that church.
Let me tell you.
Kwa sababu kama wanawake hawajui ni wanaume tu. Nyinyi mna brainwash watu.
Let me tell you. Let me tell you something.
This is a cult.
Na labda kuna mwingine anajua ananyamaza.
Hakuna.
Yeah.
Let me tell you. Let me tell you something.
Ananyamaza.
Let me tell you something. Do you know what? You posting that video to our wall, it's of no,
Lazima ni post.
We will share that video with your congregants.
it's okay. Do it, do it, my friends, and make sure that.
Ndio wale watu wa Kongo wenye unasema wako kwa hiyo kanisa wafikirie tena waseme kama wanataka kukaa ama watatoka.
But do you think that is the very first video in our hall? They know how we pray.
They know how you pray.
So how is it making sense? Wao wanajua na wako kwa ile kanisa na umewaonyesha tu kitu wanajua tunafanyanga hivi ndo hivi ikue ile mipangilio yetu, baraka zetu.
Lakini lazima mjulikane, mjulikane, whole world ijue.
Unataka kuwa sasa, let me
I am going to cut this here na mimi na I'm guaranteeing you this. Ni sawa nyinyi mnaomba hivyo, I am not even going to question your faith, okay?
do you know the advice I would have given you is, huh?
But you are going to share that video with them and I am going to share
Lazima ni share ndio ukue.
Do you know
this video with you, watumie waende wa watch.
the
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.